Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, maudhui haya nimeyazungumza mapema kabla ya kufikia tarehe 25 na kabla ya kufikia tarehe 1. Lengo ni nini? Kuikumbusha nafsi yangu na kukumbusha nafsi za waumini wenzangu ya kwamba kushirikiana na Mayahudi na Manasara katika hizi siku kuu zao haifai kisheria, kwa sababu haya ni masala ya kiimani. Wao wanaamini na kuitakidi ya kwamba ni sherehe sahihi kwao, na sisi dini yetu inakataa ikisema sio sherehe sahihi kwetu. Sherehe sahihi kwetu ni Eidul Fitri na Eidul Adha. Wewe Muislamu hufai kushirikiana na Mayahudi na Manasara. Swali linaweza kuja hapa sasa, ustadhi, wajua kwamba makampuni ndo tunafunga hivi sasa, tunapofunga wanasherehekea pia hii Christmas, inaingia katika zile sherehe zao. Vipi, inakuwaje? Pengine nikialikwa kwenda shekhe, hufai, usije ukathubutu, hufai kwenda mahala pale. Au vile vile natoa angalizo kwa yule ambaye kwamba mathalan amesilimu lakini ana dada yake, kaka yake, mama yake, mjomba na kuendelea, sio Waislamu, lakini anaishi nao nyumba hiyo moja. Je, kuwa hivyo ina maana sheria inakuruhusu siku ile wakipika wanasherehekea Christmas, mwaka mpya, sawa, mama kakuletea, dada kakuletea, je, nitakubali kile chakula au la? Mama huyo shekhe. Sasa nikimkatalia mimi na mama hatutoelewana shekhe. Labda nikuulize swali kabla sijasema, kati ya mama yako na Allah watakiwa umfuate nani? Vizuri kabisa. Sasa pale wakati unaletewa, unatakiwa utumie hikmatan wa mauidha, umueleze mzazi, umueleze ndugu yako, umueleze rafiki ya kwamba wea, siku nyingine nitakula chakula chako, lakini Christmas na mwaka mpya hii kwangu shekhe haifai, ni haramu, msamehe shekhe. Hii inamaanisha ya kwamba sio moja kwa moja hatufai kushirikiana na wasiokuwa Waislamu. Hapana, yale yanayopingwa kushirikiana nao ni katika yale mambo ya kiimani, wewe hufai kushirikiana nao. Ya kwamba leo ukajisikia tu bwana, rafiki yangu ni Mkristo, tumeshibana sisi marafiki, wacha leo Jumapili enda kanisani na mimi nampa kampani naenda kanisani. Wafika kwenye benchi, Yesu ni wangu ni wa wewe. Hayo ni masala ya kiimani, hufai kwenda. Bila shaka nafikiri mmenielewa.